Boys and girls, straight out.
Ah, anakwambia is the biggest celebrity in Ukambani.
Yes.
Amesema mwenyewe, sio mimi.
Ah, yeye mwenyewe amesema.
Yes, Mr.
Ah.
Stephen Kasolo.
Kito
Karibu sana kwenye studio.
Asante sana dadangu Mwende.
karibu sana bro.
Bwana unajua mtu kama huyu lazima umwambie Bwana asifiwe kwanza.
Lazima utangulize Bwana asifiwe.
Oh.
Huo ndo mtindo wa Kristo.
Ndio mtindo wa Kristo.
Ndo hivyo.
Maanake usipomwambia.
Utakuwa unazengua.
Kitole pia jina lako.
Kitole jina la wimbo wangu. Wimbo
Oh.
Oh.
ulionoga sana.
Kwa sababu sasa Kitole kuja ikaenda pia ikakuwa kama jina lako tayari.
Watu wananiita Kitole sijali, ni nyimbo tu ya nyimbo ya.
Kwani Kitole ilikuwa ni ngoma ipi ile? Ilikuwa inaongea kuhusu nini?
Ilikuwa inasema maadui zangu mwaka huu lazima watie kidole wakubali ya kwamba nimebarikiwa.
Kitole ni dole kwa hivyo.
Wewe.
Ndo ni dole.
Oh.
Oh, we Kasolo nakuona live sasa wewe.
Ndo hivyo. Ah, ndo huyo mimi.
Wajua unasumbua sana kwenye mitandao, hasa TikTok.
Si ndo hivyo.
Clip nakuoneshaga.
Aha.
Nakuoneshaga clips zake.
Ukweli kabisa, afu unajua mimi nishakutana naye mara moja.
Ila kuna mwingine tunafanana kidogo wa drama yule.
Ah ah.
Anaitwa Mwene Susui.
Oh, i?
Mwene Susui.
Ndio yule wa kutoka yule
Ah ah, huyo ni ndeke. Huyo ni ndeke. Mama ndeke.
Wa kutoka ni Ndeke.
Wakuchaki ni ndeke.
Kuna mwingine Mwene Susui yule alizaba mwingine kofi. Huyo ndo Mwene Susui.
Masekete?
Ndo Mwene Susui sasa.
Ah, lakini pia Kasolo.
msanii pia.
Mwene Susui mtoto wangu yule.
Ule ni mtoto wako umemlea.
Nimemlea kabisa.
Unalionaje vile alivyozabana kofi? Kwa sababu unajua pia hiyo ina reflect.
Unajua ukilea mtoto wako pia mfunze, mtu akikuletea uchokozi unamzaba kidogo tu, lakini kwa heshima.
Ah, hii show tupelekane pole pole itakuwa noma leo.
Yeye pia ni msanii wa gospel lakini.
Msanii wa gospel. Si hata Yesu alipigana jamani.
Ah.
Si Yesu alipigana kanisani.
Ah. Na kwa pale nini kwa kinaendelea?
Tuende na maandiko. Yesu alipigana kabisa.
Alichapa watu kanisani.
Walikuwa wanauza
Walikuwa wanauza ushenzi, walikuwa wanauza vitu nini, bidhaa kanisani. Akamwambia ifaa hivyo.
Kwa hivyo kwa yeye kufanya vile pia ulimuunga mkono.
Sikumuunga maana pale unajua pale sikutaka kabisa. Nilimwambia alikosea na aliapologize.
Okay.
Ila mtu akikutia kidole puani dadangu utafanya nini?
Mimi tu nitafunga pua.
Nije nikutie kidole puani saa hii nione ukifunga pua sio?
Ona Kasolo, tupelekane pole pole.
Haya twende pole pole.
How are you?
I'm good oh.
Mwaka mpya unasemaje?
Mimi nimezaa, niko na mvulana.
Oh, uko na kavulana kapya?
Ako na miezi 4, anaitwa King Bright.
King Bright. Na Shine ako vipi?
Shane anaendelea vizuri, mtoto wangu celeb kabisa.
Na praise.
Praise anaendelea. Mbona ukamjua, ulimjulia wapi Praise?
Ah, Praise ni yupi? Mbona mimi simjui?
Ni mtoto wangu nilipewa na Mungu, ninalea.
Oh, unalea.
Kadogo kana miaka 2.
Oh. Kwa hivyo kwa ujumla wewe Kasolo una watoto wangapi?
Watatu, mmoja wa kupewa na Mungu alafu watatu wa kuzaa. Hao wawili wa nguvu ya kiuno changu, ila mmoja wa kupewa na Mungu.
Oh. Aya ni mambo ya kanisani kweli.
Kasolo pia una Uswahili sana. Umekulia Uswahilini ama vipi?
Mimi nimelelewa Mombasa, nimefanya pia kazi ya utangazaji.
Maanake nilikuwa na kusikiliza kwenye clips zako nyingi ambazo unafanya, unasema kwamba wewe mtu umesoma. Kwa Kikamba Kilemo anasemaga ni msomunye.
Mi ni msomi, yani ni msomi ndindia.
Kwani ulisoma mpaka wapi wewe?
Nina degree ya utangazaji Multimedia University. Nimefanya pia applied communication na degree. Hivyo mimi usione umeita mshamba hapa eh. Uni handle with a lot of care.
Ai? Wewe unajua ndio utatuambia vile tunakuhandle. Ona ndio jamaa
Ndio maana vibao waga vinatembea kwenye studio.
Ona baadhi ya ngoma zake tunakuwa tunazicheza muda usiokuwa mrefu. Kufikia sasa hivi umekuwa mmojawapo ama mwenyewe umesema you are the biggest celeb. Ila mimi najua kwamba uko mmojawapo ya wale wasanii wakubwa zaidi pale Ukambani.
Ni kweli. Mungu amenisaidia.
Hiyo brand yako umeijenga kivipi mpaka ukafika pale ulipo?
Kwanza maombi, heshima. Bila heshima huwezi enda mbali. Na pia kujituma. Nimejituma kisabuni sana. Siwezi kubali unishinda, hata ukinishinda sikubali.
Oh.
Si nilikuwa kwa siasa, tulikuwa watu 15. Nikaja namba 2, nilikuwa nimeachwa na kura 200 lakini waliiba.
Ulikuwa unania kitu gani?
Nilikuwa udiwani pale kwetu.
Lini? Isio hii imepita.
Ndio imepita.
Ah, hii imepita ulisema.
Unaongea na mheshimiwa na dangu.
Ai.
Zoea mheshimiwa. Zoea mheshimiwa.
Ngoja nikuulize. Ulikuwa unapigania udiwani MCA.
Udiwani pale kwetu.
Okay, ukakosa kushinda, kufanikiwa. Hivi ina maana kwamba siku za usoni tutakuona unasimamia kwenye viti vingine?
2027 naenda kugombea tena ubunge sasa.
We. Ona, ni jamaa ambaye ni msanii sasa hivi anakwambia ni mtangazaji kabisa. Pale Ukambani kweli ame umetia fora sana. Siku za hivi karibuni pia kwenye mitandao Mnaongea sana na imeleta taswira fulani hivi ambayo nataka tuje tuzungumze tukirudi. Watu wanasema hawa ni watu wa gospel. Vipi wanagombana gombana? Wajua hii ngoma naijua sana. Hii ngoma naijua sana. Ile sikujua Kasolo kama wewe ndio umeimba. Nikienda functions za home home.
Hata Central wanapiga. Hata harusi yako najua walicheza hii.
Wapigo. Tajua sijui leo. Wapi wapwagu kapata pwaguzi.
Twende kazi.
Ndio hivyo basi.
We, na tutaendelea kuzicheza ngoma zake na Kasolo ambaye tuko naye kwenye studio.
Sasa hii ndio hiyo ndio kitole sasa ama?
Hiyo ndio kitole.
Ngoma yenyewe kaa inazungumzia vile ambavyo
Maadui watashangazwa na Mungu.
yes. Yes. Ndani ya Radio Maisha watashangaa sana.
Watakoma.
Ulikuwa ulivyoingia kwa studio unasema kwamba tangu wewe kijana kwamba unakuja hapa kwamba maneno yalikuwa mengi kwenye mitandao, unasema unatukanwa sana. You know, do you feel like watu wa Ukambani wanakupenda ama wanakuchukia?
Wananipenda. Asiyenipenda akalie debe.
Wacha.
Ndio hivyo.
Hii gospel jamani, imekuwa kuna kubembelezana.
Ngoja. Alafu tukibaki hapo hapo kwa mitandao, mmekuwa mnazozana sana. Kama wewe binafsi nilikuona kulikuwa na ule mdada fulani sijui anaitwa Fortune nahisi.
Miaka kitambo ile.
Haya, hivi karibuni huyo ndeke hata nilishangaa mnafanya kipindi na yeye.
Ni unajua mimi nimeokoka. Nilimsamehe kabisa.
Yes.
Na ndo hata nikamtafutia kazi mahali nafanya, nifanye na yeye. Unajua ukitaka kumshinda adui, mfanye rafiki.
Ala.
Yeah.
Hii kuzozana ya mitandao watu wanasema hawa watu hawajaokoka hawa.
Unajua wale wanaookoka, wale wanaosema vile pia na wao hawajaokoka, maana mpende jirani yako, muombee. Ukiona nimeacha njia nirudishe kwa upendo. Lakini siku ianza kunikula ama kunichokora ati hawajaokoka, hiyo ni masengenyo. Na kama Mkristo unafaa umuombee mtu ukimwona aendi sawa.
Unasema ya kwamba hivi kuzozana kwa mitandao, ushai ufanya kitu kwenye mitandao afu ukaja uka regret, especially hizi za kurushiana maneno, ukaja ukajutia ukasema oh my God, I wish.
Hivyo ni kwa kila mtu. Kama Mkristo ukifanya kitu naona haiendi sawa, utajirudia na uanze pia kusema kwamba ai bwana, ningejua mimi hata singejiingiza kwa shida. Kuna wakati mtoto wangu nilimshtua, alivunja chupa na nikamshtua, hiyo kitu ka trend Kenya sana.
Naikumbuka.
Hiyo ndio iliniumiza zaidi kati ya vitu zote zilizowekwa kwa mitandao.
Kwa sababu watu walisema ni kumchapa mtoto ama mtoto walisema?
Nilimtishia ati ndakuchapa, wakasema nilikuwa nataka kuua mtoto.
Oh.
Utaoa mtoto mrembo vile? Kuna seleba na mtoto mrembo kama Kasolo. Nitaoa yule mrembo wangu nipeleke nifanye nini? Mtoto wangu mzuri. Sasa nikashangaa watu mbona wako hivyo. Wakati namnunulia vitu vizuri nzuri, namfanyia birthday hawaongei. Ila tu kumtisha mtoto, na sisi tumelelewa hivyo. Sisi tulikuwa tunaambiwa na kuua. Sisi tumelelewa hivyo Ukambani. Si Ukambani tumelelewa tukaambiwa unauawa. Haya.
Unasema mambo madogo haya.
Mambo madogo ati watoto wa siku hizi hata huwezi mwambia na kuchapa. Utaripotiwa. Na mtoto wewe ndio umezaa. Ndio hivyo.
We, kuweka watoto wako vile na familia yako kwenye mitandao ni kitu ambacho, kwa sababu mtoto wako ana mpaka page ama ako kwenye mitandao.
Mselebu
Mtoto wake ni selebu.
Hata ni brand ambassador wa shule ya Sunrise hapa nini? Hapa Donholm. Anasomea Sunrise.
Okay. Uonaje kama unawa expose sana kwa mambo mengine ambayo wewe labda ndio ungedeal nayo kama msanii?
Mungu aliwa expose kuwaleta duniani. Kwa hivyo watulie duniani, wa exposiwe tu. Wangebaki mbinguni.
Unu tuedie mwenye nani huyu tulileta kwa show Mungu.
Sasa nitakujibuaje mwende? Mwende nitakujibuaje?
We!
Ai.
Si mchezo Clemo hapa. Mtoto alete dunia afanye nini?
akuwa exposed.
Very very important. Tuko naye Stephen Kasolo.
Yes sir. Asema magadosi hiyo ni kilu, hiyo ni kilugha.
Hiyo ni maombi jamani.
Hiyo ni tongues.
Na mkini address mniite Baba Shine na King.
Baba Shine na King.
Na King.
Hayo ndio majina ya wanao hao.
Hao ndo majina ya watoto waliobarikiwa.
Yes.
Yes.
Unakuwaga very proud na watoto wako.
Kabisa, maana ni nguvu ya kiuno changu.
Ukiona unasema.
Kuna vitu, unajua kuna mazungumzo fulani huwa hatuyatarajii kutoka kwa msanii wa gospel.
Sasa
Ila wewe naona uko mwazi mno.
unajua Ukambani, wanasemanga watoto wanatoka kwa kiuno. Mungu amekubariki, yani ameweka mayai kwa kiuno chako.
Hiyo ni nguvu yako. Watoto wako ni nguvu yako.
Oh, wewe unasemekana hivyo Kikamba?
Sio ni Kikamba kabisa.
Oh, sisi nimemaka manake naona ni mambo haya.
Ndio maana unashangaa.
Sasa ngoja kuulize Kasolo.
Niulize dada yangu.
Tumesikiza, by the way, hizo ni ngoma zake hizo ambazo tulikuwa tukipiga ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel yako.
Niko na channel kubwa sana Kenya mzima kwa wasanii wa gospel.
Ehe.
Mimi ndo niko na subscribers wengi, nafuatwa na Guardian Angel. Nimemwacha na 4,000 I think.
Wewe uko na wangapi sasa hivi?
563,000.
Wow.
Yeah.
Na sijui, I was telling you earlier on, Mike Nyagoka amekuja hapa akasema mfanyikazi wake ambaye si Mkamba anapenda ngoma zako sana. Karen Papai amekuja hapa hivi na akasema yeye mwenyewe anakujua kipindi yako radio nyingine.
Alikuwa huko Kisumu.
Ehe. Unajua kwamba uko na wafuasi ambao wanapita Ukambani kwa sababu that's what is happening right now.
Najua anajulikana sana, ila sifa na utukufu tunampa Mungu dadangu. Tusiguze utukufu wa Bwana. Ni mapenzi yake tuwe vile tulivyo. Na kesho yetu ni kubwa kuliko leo hii.
Ni katika shughuli zako nimeona sometimes wanakuja wasanii hata wa Ukambani ambao wanaimba secular. Usijui kama umefanya ama ushawahi fikiria kufanya collaboration na wao.
Hapana. Mtu wa secular akae secular, kila mtu akanyage line yake.
Hivi ina maana huwezi kufanya collab na
Wacha nifanye na wao wa Yesu. Wa Yesu ni wengi, wakiisha tutaenda huko, ila hatuwezi isha, ni wengi. Najua mwende giza na nuru haziambatani.
Na unapoona wenzako wanafanya collabo, watu ambao ni wa Kikristo, wa gospel na wale, huwa unatamani kuwaambia nini?
Labda aimbe gospel. Akiimba gospel tutafanya.
Okay.
Lakini kama tunaimba secular, asaidiwe na wenzake. Asaidiwe na wenzake.
Wa collaborate uko mbali.
Wa collaborate huko kichakani.
Video clip, sijui kama umeshaona hizi video za wasanii wa Ukambani siku hizi za gospel.
Za wasekula shaona sana.
Wa gospel zikipiga vile wanatingika siku hizi, mauno kwa wingi.
Oh. Kwa sababu kuna
Wanakata mauno.
Naitwa Mbenga.
ule jamaa ule ambao unaonyesha anafanya kazi pamoja.
Anaitwa Ndeke ya Mdhanga.
Ndeke yule.
Ndekele kwa anatoka kabisa yule.
Sasa wachana na Ndeke, mademu.
Aha.
Madem, kuna Mama Afrika, kuna Fortune Mikali. Ikipigwa wanajiaka, yani wanajilekelia.
Sasa ngoja nikuulize, ile inaleta taswira gani? Kwa sababu watu wanasema mnaleta udunia kanisani.
Kwanza mara ya kwanza mimi nilikashifu sana. Na ikafika mahali nikasema maana ni mtindo wa Kikamba, hakuna haja nikashifu. Ila ukidansi sana nasikia kwamba ni kama utamtoa mtu katika nini, katika Ukristo ule mwambani, unafaa pia urekebisha. Maana mimi hizo siwezani. Na pia msichana akitwak sana mbele yangu atanitoa kwa roho.
Kwa hivyo
Na waonya tu. Kama ni kuchapa, wachape wakati wako peke yao. Lakini wakati wanaume tupo,
pale madhabahuni pale anakuja mtu anakwenda.
madhabahu ni ya kuheshimika sana.
Kwenye video zako wewe washirikishi hao kwa hivyo.
Mimi siwezani. Hebu angalia nyimbo za kwangu, nime maintain, sijui mbenga, sijui kutwaka, siwezi. Mimi na mtindo wa kwangu tu.
Okay. Tuko na Stephen Kasolo in the building.
Baba Shine and King.
Yes, mwenyewe mselebu mkubwa sana. Sasa tumesema sisi Ukambani tu, ni Kenya nzima.
Sasa Kenya nzima.
Najua. Mwende najua. Acha kujifanya wewe ndio unaniambia. Najua kutoka kitambo.
Nisijifanye mimi ndo nakwambia leo.
Ndio hivyo.
Kuna watu wanasema Kasolo una kiburi mno.
Unajua Biblia inasema kwamba kama ni kuringa turinge sababu ya Mungu. Turinge sababu ya Mungu. Ehe.
Kwa hivyo wewe unaringa kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu.
Naringa kwa sababu ya Mungu aliyenifanya niwe vile nilivyo leo hii.
Okay. Sasa tumerudi kwako sasa.
Ndio hivyo, njoo.
Ehe. So juzi ilikuwa ni siku unasema uko na sasa hivi umepata kazi ya utangazaji. Ehe.
Nafanya kazi. Kuna TV nafanya. Inaitwa Ngumbao TV.
Ngumbao TV.
Ngumbao TV.
Unafanya kipindi pale.
Ndio TV kubwa Ukambani.
Oh. Unafanya kipindi lini saa ngapi?
Jumanne, Alhamis na Ijumaa asubuhi.
Oh, okay. So tukaona ilikuwa juzi ilikuwa kipindi cha kwanza ama ilikuwa mshaanza siku nyingine?
Sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kuhost na huyo kijana.
Oh. Awali ulikuwa umefanya peke yako.
Ehe.
Okay.
Nimefanya kwa miezi 2.
Oh.
Bila sasa yeye.
Okay.
Ndio sasa hiyo siku nilikuwa namwasha ndani sasa ya show ya.
Okay. Ndeke ya Muthanga tunamzungumzia.
Ndeke ya Muthanga.
Alafu kama amemuita pale yule msanii mwingine mkubwa tu pia.
Mbile ni mkubwa sana.
Masekete. Napenda ile sana ile ngoma yake. Tell me ile ya so something.
Oh, ngoka ngethie mamu, angethia kila kindu na kwa ngoka.
Yeah. Yes, I love it. Yes, I love it.
Yeah.
So tu ila tu mambo ya kwenda vile sijui yakaenda segemnege.
Pale kwa show iliisha vizuri. Alafu kuna vlogger anaitwa Ricky B.
Oh. Ehe.
Sasa ndo walikuwa wanataka kuchukua story, tukawapeleka bedroom. Pale ndo sasa wakatupiana maneno.
Ndeke akajipata amezabwa kofi.
Na yeye akarudisha na mateke mengi tu.
Naye nakwambia mateke, ila alikuwa amevaa nguo kubwa dera, sorry nini hii ya Kihindi.
Ulikuwa tu anataka kusema hivi.
Ati maksudi.
Alikuwa nalo tangu mwanzo. Sasa wewe nikakuona naye pale unajaribu kuachanisha kitu ambacho kilileta.
Kuachanisha. Haikuleta picha poa sio?
Alafu kuna watu tofauti, kuna wale walihisi kwamba
Iko stage ama?
staged.
Watu walisema stage manage.
Alafu Kasolo akaamua mbona umewachanisha wanaume wale wache wa.
Wangepigana.
Alafu sasa kuna wale kwa sababu ni kipindi cha gospel.
Ingeniharibia pia.
What was going on? Ni nini ilisababisha vile vita?
Hasa Mama Sekete alimwambia Ndeke, kuna siku nilikupata ukiimba mahali na nikakusaidia ukiwa maskini sana. Naye Ndeke akamwambia Masekete, mimi si maskini, wewe ndo maskini.
Oh.
Hasa Masekete naye roho yake ikaruka, ikapanda sana joto.
Aliposikia
Akamzaba, akamwambia tulisa amboli. Akamtrim.
Na yeye Ndeke naye
Trim.
ni kazi wajua.
Aha.
Ni kisa ambacho of course kwenye TikTok pale it went really viral.
Watu wamekiongea sana.
Wewe kama mwenye show ama mtu ambaye ulianzisha ile show, unaweza kuambiaje? Kwa sababu kuna wale mashabiki labda pia waliumia kuona watu wa gospel mnafanya vitu kama vile.
We kama unaumia kwa kuona watu wa gospel wakipigana, una shida. Una shida kubwa.
Nilijua ataongea lini vizuri.
Unajua kwa nini mwende? Unajua kuna ku mind your own business. Unafaa mind your own business.
Wewe nilikuona ukiapologize kwenye station.
Nili apologize maana pale ni kazini, lakini mtu wa TikTok anaumizwa na nini? Utaumizwa na njama, utaumizwa na mambo ya kwa watu. Shika ya kwako dadangu.
Ama mlikuwa mmestage manage hivi vitu fulani?
Haiwezi. Haikuwa stage managed. Ili happen hivyo na nikaona ni makosa na tukakemea. Sasa mtu mwingine ambaye anaumia leo aendelee kuumia, sisi kesho kutwa tuko na show na tunafanya mengine.
Okay.
Ila vita hakuna pale.
Okay.
Tuli apologize.
Ndeke Muthanga ni kijana ameibukia. Actually the first time what was that function?
Alionekana kwa harusi yangu.
Exactly.
Hapo ndipo alijiita Feima akiojiwa na Nicholas Kioko.
Yes.
Hapo ndo akajulikana sasa.
So baada ya pale, of course hapa katikati mkaja mkakosana,
Akawa
alikuonge kwa sababu niliona mazungumzo fulani mlirushiana,
ananitia tumbo joto sana. Alikuwa na lakini kamsamehe.
ukamsamehe. Wewe kama mtu ambaye umeenda mbele yake, you've gone ahead of him, unafanya nini? Kumsaidia tu kijana pia na yeye
Ajisimamie na familia yake.
unafanya vitu kama gani? Ama ndio kumtafutia kazi na vitu kama hivyo?
Kumtafutia kazi na pia kumwambia ndugu yangu kaa hivi, mambo yataki hivi, ukifanyiwa hivi fanya hivi. Unajua wale tunalea tu. Wale tu wakitajwa kwa redio moja Ukambani wanaona wamefika. Hawajui sisi tulifika kitambo na tukatulia. Ila tunawalea. Tumewalea sana. Na ameanza kubadilika.
Okay. All right. Hizi kujibizana za mitandaoni siku hizi huwa ni lazima mtu akikwambia kitu mjibu.
Na wewe ni lazima uniambie kitu ndio nisikujibu sasa. Mbona uniambie wewe? Si ndio hivyo sasa? Mbona wewe uniambie ndio nisikujibu sasa?
Wewe kitu chochote mtu atakachokwambia kwa mtandao, atakachokurushia lazima utamjibu.
Mimi nimesomea mdomo.
Semo.
Ndio msikia.
Hapo ndipo taaluma yangu lipo.
Umesomea nini?
Taaluma yangu iko kwa mdomo. Lazima sasa nijibize kwa mdomo. Sasa utakuja kwa, mimi ushangaa watu unatukana selebu kwa mtandao ndio akunyamazie.
Nayo.
Nayo.
Kwa hivyo inabidi unaweka Yesu chini kwanza.
Hakuna kumweka Yesu chini. Si Yesu anaelewa. Yesu anaelewa umeambiwa vibaya.
Najitetea.
Yesu anaelewa kabisa. Anaelewa umeambiwa vibaya na unaumia. Ila usipite mipaka. Usiue.
We.
Ila kutrim kidogo tu.
Inaitwa kutrim.
Neno la siku ni
Kutrim.
Kutrim.
sasa kimziki, turudi kwenye mziki manake we hapo kwingine umetushinda tabia. Sasa mwaka ni huu, ndo huyo Ukambani umepiga mziki, jina limeenda. Una mipango gani mwaka huu katika mziki wako?
Mimi na mpango wa kuimba sana. Niko na nyimbo mingi sijaweka video, nitaweka. Na nina mpango wa kumtumikia Mungu. Zaidi ya yote nina mpango wa kumgoja Yesu.
Okay.
Maana anarudi wakati wote ule.
Una mipango labda ya kuingia katika madhabahu kuhubiri?
Mimi ati nifungue kanisa?
Kuhubiri, ufungue kanisa.
Mimi nitahubiri kupitia nyimbo dadangu. Mambo ya madhabahu nitafungika pale, nitakosa nafasi ya kwenda kutangaza Yesu.
Okay.
Yeah.
Haya, wakufollow wapi basi kwa mtandao, endelee kukuona ukiwa
Facebook naitwa Stephen Kasolo Kitole.
Kwa trim.
YouTube naitwa Stephen Kasolo. TikTok naitwa Stephen Kasolo Kitole. Tafadhali wa Kenya mnifollow huko. Ndio niwafunze njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Naam.
Mbinguni mnafika by all means. Shukrani sana kwa kuja. Tunakutakia kila laheri katika mziki wako.
Asante dadangu Mwende.
Na usalimie jamani Mama Shine.
Nitamsalimia.
Shine na King. Tuko mbele. Na Ndeke pia msalimie mkutano naye Thursday.
Nani?
Ndeke.
Ndeke nitamsalimia sana.
Umwambie
Amesalimiwa na msichana mrembo sana anaitwa Mwende.
Queen.